Hujambo mtazamaji na karibu katika Jai Online TV. Kama kawaida yetu nikukaribishe wewe mtazamaji wetu mpendwa kabisa katika kipindi hiki cha Kiswahili, kipindi ambacho kinakujia hapa kutoka Jai Online TV. Tunawaalika wataalamu mbalimbali kuja kuzungumza mada mbalimbali za Kiswahili. Kwa siku ya leo tuko naye Mtila Mswahili. Kwa pamoja hapa tutakwenda kuzungumza kuhusiana na makosa ya kila siku yanayofanywa na wazungumzaji wa lugha hii ya Kiswahili. Ni makosa gani na mifano yake pia tutakwenda kukueleza hapa. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nora Salim. Nikukaribishe sana, kama bado hujasubscribe ni wakati wako kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Mgeni wangu Mtila, karibu sana.
Asante sana kwa kuweza kukaribishwa katika viunga hivi vya Jai Online TV kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Na mimi nasema nimekaribia.
Asante, amekaribia. Na mwanzoni ambalo tunataka kufahamu kuhusiana na mada yetu kwa siku ya leo, tuangalie kwanza nini tunapozungumza makosa ya kila siku yanayozungumzwa na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ni nini, kabla ya kuangalia aina za makosa wenyewe.
Asante. Kila siku watu wanatumia lugha, na hususan hapa Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki pia tunatumia lugha hii adhimu ya Kiswahili. Sasa watu wengi wanashindwa kuitumia lugha hii katika ufasaha wake, na wanajikuta wanaweza kufanya makosa katika uzungumzaji wao, aidha kwa kukusudia au pasipo kukusudia. Kwa hiyo makosa manake ni zile kasoro ndogo ndogo zinazotokea katika uzungumzaji wa lugha fulani. Na katika Kiswahili kwamba ni makosa mbalimbali yanayojitokeza katika uzungumzaji katika lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yanajitokeza.
Naam, kuna makosa ambayo yanajitokeza. Sasa tuangalie aina ni aina gani za makosa. Bila shaka mtazamaji wetu anataka kufahamu, pengine naye ni mmoja wapo miongoni mwa wale ambao wanafanya hayo makosa wenyewe.
Asante. Katika mgawanyo wa makosa ambayo yanajitokeza katika wazungumzaji wa lugha hii adhimu ya Kiswahili, kuna makosa kwanza kabisa, kuna makosa ya nasema makosa ya kimuundo. Nasema haya ni semantic, ni syntax, makosa ya kisintaksia. Kwa hiyo haya ni makosa ya nini? Ya kimuundo. Kwa muundo wa kuzungumza na yanasababisha makosa. Lakini namba mbili, kuna makosa ya kimaana. Sawa, hapo tunasema haya ni semantic. Kwa haya ni makosa ya kimaana. Lakini namba tatu, kuna makosa ya matamshi. Nasema haya ni makosa naita ya kifonolojia. Haya ni makosa jinsi gani mtu anavyotamka. Na mwisho kuna makosa ya kimaumbo, kwamba haya ni makosa tunayaita kama ni makosa ya kimofolojia. Kwa hiyo haya ni makosa mbalimbali ambayo yanajitokeza katika lugha hii adhimu ya Kiswahili watu wanapokuwa wanatamka. Kwa hiyo watu wanashindwa kujua kitaalamu kwamba wanakosea wapi. Wanakosea kisintaksia, wanakosea kimofolojia, wanakosea kifonolojia au wanakosea kimaana. Kwa hiyo lazima tujue hivyo. Kwa kuna mifano mbalimbali tutakuja kuangalia huko mbele kama mtu anapokuwa anazungumza, anapokuwa anafanya makosa hatujui anafanya makosa katika eneo gani. Asante.
Naam, bila shaka mtaalamu wetu ambaye ni Mtila Mswahili ametueleza kuhusiana na aina za makosa kama ambavyo amezungumza, ziko aina nyingi na amezieleza hapo. Tuangalie sasa mifano kwa maana ya kila sehemu, tuone mfano wake, na wewe mtazamaji utapata kuelewa siku ya leo hapa mimi nafanya kosa hivi na natakiwa nizungumze vipi kimaana.
Asante. Makosa ni mengi sana. Makosa ni mengi sana ambayo yanajitokeza katika lugha hii adhimu ya Kiswahili, na watu wengi wanakuwa aidha hawajui, aidha wanakusudia au bila kukusudia. Lakini mimi nitatoa baadhi tu ya makosa ambayo machache kutokana na muda wetu tuweze kuyazungumzia haya makosa machache ambayo yanajitokeza katika wazungumzaji wengi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Ndio.
Kosa la kwanza ambalo limezoeleka sana ni kosa la kwa watu wanajitambulisha kwa kutumia neno majina.
Majina.
Utasikia kwa majina naitwa Juma Salum Mrisho. Sasa makosa haya hili haitakiwi kitaalamu, kwamba kitaalamu tukisema mtu jina basi inazungumzia majina yote matatu. Kwa hiyo maana tukisema kwamba jina lako nani, basi maana yake ni majina yako yote matatu. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema kwa majina. Mtu ni mmoja ana majina haya matatu. Kwa hiyo nasema ukisema jina lako nani, maana yake ni wewe. Unatakiwa utaje majina yako yote hata kama unayo 20, sababu nakuzungumzia wewe. Lakini mkiwa wewe wawili mnasema majina yetu. Unaona? Kwa hiyo kuanzia leo wandugu watazamaji wajue kwamba mtu anaposema anapotaka kujitambulisha, unaona, asitumie neno kwa majina, anatakiwa aseme kwa jina, kwa sababu mtu mmoja inamwakilisha majina hata zaidi ya 10. Kwa hata kama una majina 20, wewe jina lako ni moja tu, kwa sababu lote linakuwakilisha wewe, maana wewe ni mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja ana jina Moja, hata kama ndani yake kuna majina 20. Kwa kuanzia leo sitapenda kusikia kwamba mtu anasema kwamba kwa majina naitwa Salumu Mrisho, kwa majina naitwa Ramla Chembela. Hapana. Kwa hiyo manake lazima mtu aseme kwamba jina langu naitwa fulani bin fulani. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza ambalo pia linajitokeza katika matumizi ya lugha hii adhimu ya Kiswahili, na watu washalizoea, wanahisi kama ni kawaida. Na ukiliangalia kwa haraka haraka juu juu wanahisi kama ni sahihi, kasema mimi sina majina matatu. Kwa hiyo nikisema kwa majina maana yake nitakuwa nimetaja yale yote matatu. Lakini kitaalamu kwamba mtu mmoja anawakilishwa na jina moja. Kwa hiyo hata kama ana majina manne ndani yake, bado yale majina yote yanamwakilisha mtu yule yule mmoja. Kwa hiyo maana ile ni jina lake lote. Sawa, eh? Kwa hiyo hilo lazima mtu ajue kwamba kwa hiyo hatutumii kwa majina, natumia jina. Kwa hiyo hilo pia ni kosa ambalo limejitokeza sana katika lugha hii adhimu ya Kiswahili na watu wanalitumia mtaani na watu washalizoea. Kosa la pili ni kosa la matumizi ya neno mjamzito na mimba.
Ndio.
Hilo ni kosa lingine ambalo matumizi ya neno mjamzito na mimba. Watu wanachanganya nani aitwe mjamzito, nani aitwe ana mimba. Utakuta watu wengi wanavyozungumza kwamba wanamuita binadamu sasa Mama Juma ana mimba. Lile ni kosa. Binadamu peke yake ndio wanatumia ujauzito, lakini wanyama wengine wote wanatumia mimba. Kwa hiyo mimba anayo mbuzi. Sawa, mimba hana binadamu.
Na huwezi kusema labda mbuzi wetu ni mjamzito.
Kiwi pia, kwa sababu neno mjamzito linakuwa limeshabiana moja kwa moja na binadamu kitaalamu. Kwa hiyo manake neno mimba manake ni neno ambalo linamhusu kiumbe ambaye anaitwa binadamu. Na ni kiumbe ambaye anaitwa mnyama mwingine yoyote kama mbuzi, ng'ombe, basi hao wanasema hao wana mimba. Lakini neno mjamzito linamhusu binadamu peke yake. Kwa hiyo kuanzia leo, ndugu watazamaji, kwamba tutumie neno hili mjamzito kwa kumwakilisha binadamu na tutumie neno mimba kwa kuwakilisha wanyama wengine wote ambao wanakuwa na ile hali ya nini? Ya mimba. Kwa hiyo tutofautishe hapo kati ya mimba na ujauzito.
Ndio.
Naam. Na wakati niendelee.
Tupe makosa hayo. Mimi naamini yako mengi, kwa leo tutayaona machache, lakini tutaweka mwendelezo wa kipindi hiki cha makosa haya ambayo tunazungumza kila siku, ili tuone ni makosa gani ambayo tunayafanya na usahihi wake ni upi.
Asante. Kuna kosa lingine kwamba mtaani imezoeleka sana, kuna sentensi moja inatamkwa sana.
Ndio.
Unaweza ukaenda sehemu ukafika pale muhusika ambao umemfuata hujamkuta. Lakini unaporudi kutoa taarifa ya kile tukio, utasikia mtu anasema kwamba nimemkuta hayupo. Nimemkuta hayupo. Manake kamkuta alafu hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo pia ni kosa pia katika lugha hii.
Amemkutaje na hana.
Alafu hayupo. Kwa hiyo manake unapoenda sehemu mtu hayupo, unapotaka kurudisha taarifa kwa mhusika ambaye amekuagiza, sema kwamba sijamkuta, unaona, au hayupo. Kwa hiyo huwezi usije ukasema kwamba nimemkuta alafu hayupo. Kwa hiyo pia ni makosa ambayo watu wengi wanajitokeza katika lugha hii adhimu ya Kiswahili na wameyazoea kuweza kuyatumia.
Ndio. Ndio.
Kosa lingine ni kosa la neno karibu.
Karibu.
Karibu. Mara nyingi mgeni anapokutembelea, unaona, unavomkaribisha mgeni, unaona, Mara nyingi mgeni anapokutembelea, unamwambia kwamba karibu karibu.
Ndio.
Lakini jamii nyingi za Waswahili kwamba pia mgeni anavyoondoka unatumia neno lile karibu tena, unasikia karibu tena. Unaona, yani mtu anaondoka lakini bado unamwambia karibu tena. Unaona? Kwa neno karibu limetumika mara mbili. Wakati anakuja unamwambia karibu, na wakati anaondoka pia unamwambia karibu. Kwa hiyo manake na hiyo ishazoeleka sana. Kwa hiyo yale pia ni makosa. Kwa hiyo mtu anapoondoka basi tumie neno sahihi ambalo ni kwa heri, manake umtakie safari njema, na anapokuwa anakuja basi umkaribishe kwa nini? Kwa karibu.
Na sio karibu tena kama tulivyozoea.
Tulivyozoea kwamba neno karibu manake ni kumpokea yule mtu ambaye anakuja. Naona, kwa hiyo maana umemkaribisha, ndio maana karibu. Sasa mtu anaondoka, unamwambia karibu. No.
Nakumbuka hata jana nimeweza kulitumia neno kama hili.
Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi hapo, kwa hiyo lazima tuone pia na hayo makosa ambayo yanajitokeza katika maneno kama hayo. Lakini kosa lingine ambalo tunaona katika lugha hii adhimu ya Kiswahili, matumizi ya sema kuna wasilisha na wakilisha.
Ndio.
Unaona? Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kuwakilisha na kuwasilisha.
Na kuwasilisha.
Kwa hiyo pia ni makosa ambayo yanajitokeza. Utasikia bwana, mkuu wa wilaya amewakilisha, unaona, hotuba yake.
Ndio.
Kumbe baada ya kusema mkuu wa wilaya amewasilisha hotuba yake. Kwa hiyo hilo pia ni kosa lingine ambalo linajitokeza katika matumizi ya lugha hii adhimu ya Kiswahili. Lakini pia kuna kosa lingine ambalo linajitokeza ni matumizi ya neno mjane na mfaruku.
Mjane na mfaruku.
Mfaruku. Tukisema mjane, unaona, nasema kama huyu ni mwanamke ambaye anaishi peke yake, ambaye amefiliwa na mumewe, unaona, au ameachika.
Ndio.
Sasa je, mwanaume ambaye amefiliwa na mkewe Au ameachika tunamuitaje? Kwa hiyo huyo ndo ataitwa mfaruku.
Tunahitaji Faruk.
Kwa hiyo tuanze kutumia neno hili mfaruku badala ya kutumia maneno mengine ya kubabaisha kama yule anaishi mwenyewe, yule sijui hana mke, sijui hivi na hivi, kafiliwa na mkewe. Kwa hiyo tutumie neno sahihi. Kisawi sahihi maana yake ni nini? Ni mfaruku. Kwa hiyo mfaruku maana yake ni mwanaume ambaye pia na yeye amefiwa au ameachana na nani? Na mke, lakini pia anaishi peke yake. Kama yule naye pia ni kama unavyosema mwanamke mjane, yule mjane. Kwa hiyo pia na yule naye pia atakuwa ni nani? Atakuwa ni mfaruku. Sawa?
Ndio.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.